Hali ya taharuki imetanda katika eneo la kiwanja cha ndege Loitoktok, Kajiado Kusini, baada ya wakazi wenye ghadhabu kuandamana kupinga kukamatwa kwa kijana mmoja aliyetiwa mbaroni na maafisa wa polisi nyumbani kwake siku ya Jumapili. Kulingana na kiongozi wa familia hiyo Philip Ole Nyokie, kukamatwa kwake kunahusishwa na tuhuma za kujihusisha na biashara ya bangi, madai ambayo familia yake imekanusha vikali, huku akihusisha tukio hilo na mzozo wa ardhi unaoendelea katika familia hiyo. Inasemekana hatua ya kusimamisha uuzaji wa shamba hilo huenda ndiyo chanzo cha mzozo mzima uliosababisha kukamatwa kwake. Wananchi sasa wanatoa wito wa mamlaka husika kuwachunguza maafisa wa polisi.
Kwa gari. Sasa kwa nini ilitolewa kwa gari? Kwa nini hakukamatwa naye hapo nyumbani? Mimi nataka kusema haikuwa kitu mzuri.
Ukileta gari ya Tanzania hapa, unaweka bangi ndani na pombe, kuja kusingizia mtoto kama huyu, kijana kama huyu ambaye hajawahi guza pombe na hajawahi guza mihadarati yoyote. Tunafuata sheria ya serikali.
Mapolisi afanye kazi ambayo anastahili, waache kutumika vibaya. Yao wametumika vibaya kwa sababu labda imepewa 2,000 aje anishike bure, kwa sababu naambia DC na OCS achunguze, ajulikane nani imetuma hawa.
Kwani Loitoktok hakuna gari ya kukujia mtu ako na shida au mtu nashikwa? Gari alienda kukodesha akakujia kijana, tutajuaje ni polisi? Na hapo tutaomba OCS, DC ya Loitoktok, machief achukulie hiyo kitu maanani.
Serikali ya kitaifa imeweka mikakati ya kufufua